Shalom. Hakika hii ni siku nyingine nzuri kabisa ambayo Bwana ametupatia tuione. Na huyu Bwana ambaye ametupatia tuione siku ya leo, ninaamini ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Mimi ninaamini yeye ana mpango wa kukustawisha, ana mpango wa kukupatia afya, mpango wa kukurejeshea yale yote uliyopoteza. Lakini ili yeye aweze kutekeleza mpango wake mzuri juu ya maisha yako, wewe unao wajibu. Unao wajibu wa kujua ni nini yaliyo makusudio yake kwako, ni nini ambacho anategemea wewe ufanye. Kisha ukishakifanya ni kama kumruhusu yeye ahusike maishani mwako. Na ndiyo maana mimi ninachukulia jambo hili kwa uzito sana, kuona ni upendeleo kuweza kukuletea wewe makusudio ya Mungu juu ya maisha yako. Neno lake linasema katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Neno linaonyesha ya kwamba maadamu Yesu Kristo yupo ndani yetu, maadamu tumempokea yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, basi tunalo tumaini la kuangaza katika maisha. Tunalo tumaini la kuwa na afya pale magonjwa yanapokuja. Tunalo tumaini la kuwa na msaada wa kiuchumi kipindi hali imekuwa sio nzuri. Kristo ndani yako, tumaini la utukufu. Nakumbuka nilipokuwa mdogo, kila mara ambapo nilikuwa nikitoka safari pamoja na wakubwa au na wazazi wangu, kila awamu ambayo tulikuwa tukitoka pamoja, wao walikuwa wanagharamikia gharama zote zinazohusiana na safari, iwe ni swala la nauli au iwe nitahitaji kitu chochote njiani. Maadamu niko na wao ambao ni wakubwa kuliko mimi kiuwezo, basi wao wangegharamikia kila kitu. Neno linasema katika kitabu cha Yohana, aliyeko ndani yenu ambaye sasa ni Yesu ni mkuu kuliko yeye aliyeko ulimwenguni. Piga picha hiyo. Kama Yesu anakaa ndani yako na yeye ni mkuu kuliko changamoto za dunia, basi nataka nikuhakikishie hivi: katika kila changamoto utakayokutana nayo, kama ukimshirikisha, yeye atakusaidia. Yeye ni kama mlezi mkubwa ambaye anaambatana nawe katika safari. Anapenda kukuona wewe ukiwa na furaha. Kwa hiyo haijalishi unapitia changamoto gani sasa au unakutana na jambo gani lenye ugumu kiasi gani, bado yeye yupo kwa ajili yako. Mwite kupitia maombi, ongea naye, sema naye, peleka hoja zako kwake, na yeye atakutatulia kila unachohitaji. Mimi ninaamini Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Usimnyime haki ya kukutendea wewe mambo mazuri. Mruhusu kupitia maombi, kupitia kusoma neno. Unajua haki yako na kisha unajua namna ya kusimamia kilicho chako ili yeye aweze kuhusika maishani mwako. Naomba nikutakie uwe na siku njema yenye baraka tele. Amina.